Mtazamaji, karibu katika mahojiano maalum kabisa. Kama unavyojua, tulikuwa tunakutana na wabunge mbalimbali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka vyama tofauti tofauti, na lengo ni kuzungumza nao mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya kisiasa, lakini vile vile mambo ya kijamii. Na leo tupo eneo hili la Irazo jijini Dodoma, na tunazungumza na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Huyu ni kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema. Ni mbunge mkongwe kwa maana sasa huu mwaka wa 6 akiwa bungeni. Ana mengi ya kueleza. Tafadhali ungana nasi.
Kwanza kabisa siasa imekuwa ni maisha yangu. Nimeanza siasa, nimegombea ubunge wa viti maalum kama mara 4. Zote nilikuwa nakosa. Niligombea 2005, nikagombea 2010, nikaja 2015 ndo nikapata, ni mara tatu kweli. Na kama wanavyosema siasa ni kukua. Unaingia mkoa mwanasiasa lakini unajifunza vitu tofauti tofauti kwenye siasa. Hauwezi kuwa uko vile vile ulivyokuwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukapanda au ukashuka kwenye siasa. Tunaona wanasiasa mashuhuri wengi walikuwa wakubwa leo wameshuka chini, au walikuwa wadogo leo wamepanda juu. Kwa hiyo siasa ni mzunguko wa maisha, na sisi tuliopenda mambo haya tunakuwa nayo. Kwa hiyo nimeanzia kwenye siasa za vyuoni, niweza kuwa rais wa vyuo, niliweza kuwa waziri katika, nilisoma Kivukoni hapo, nilikuwa waziri wa afya, lakini elimu yangu ya juu nilipatia Canada, nilikuwa rais wa wanafunzi. Kwa hiyo mambo haya yamekuwa, nilikuwa monitor shuleni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea kukua na vitu kama hivyo.
Jana tumeona Mama Samia Suluhu Hassan ametoa hotuba, mambo mengi sana wakati anaapisha wale wateule wengi wapya. Labda unalipa kusema kwenye mazungumzo yale yote, maana aligusia vitu vingi, aligusia masuala ya afya, akagusia elimu, akagusia masuala ya vyombo vya habari, akagusia masuala ya maji, pengine katika hotuba ile labda una yes, nadhani labda unalipa kusema katika vitu hivyo angalau hasa hivi, hasa kwenye masuala nzima afya, maji, elimu, pale kwenye vile ambavyo vinagusa moja kwa moja maisha ya binadamu.
Zaidi ya vitu 10, zaidi ya vitu 22. Kiukweli mama alizungumza vizuri na hii ionyeshe dunia kwamba wanawake wanaweza bila kuwezeshwa. Ameweza kuleta utulivu ndani ya wiki hizi tatu, siku 21, 22, toka ameapa tarehe 19 mpaka sasa nchi imetulia. Nikisema nchi imetulia, amerudisha matumaini ya watu ambao walifikiri labda tumepotea. Mimi nafikiri jana ilikuwa ni siku muhimu sana kwake na kwa Watanzania kwa ujumla. Amezungumzia mambo magazeti yaliyofungwa, amezungumzia haki za utoaji kodi, kwa sababu kiukweli ilikuwa ni tatizo, watu walikuwa wananyang'anywa vitu vyao, tumeona bureau de change zikivunjwa. Kwa hiyo mama anataka kurudisha nchi kwenye utawala wa kisheria. Kwa hiyo tunaamini atasimamia hivyo na tunamwombea Mungu amsaidie.
Tofauti ya bunge la 11 na bunge la 12 ni kwamba lile bunge la 11 lilikuwa angalau na mseto wa vyama vingi vya siasa. Kuna wapinzani wengi, kwa hiyo kulikuwa na vyama tofauti tofauti, lakini bunge la 12 limekuwa na wabunge wengi wa chama kimoja. Tofauti ya bunge la 11 na bunge la 12 ni lipi hasa kwenye muundo wa kibunge na kwenye shughuli zote za kibunge kwa jumla?
Unafahamu kabisa kwamba nchi yetu ni nchi ya vyama vingi, na tulisaini mikataba kwamba tulitoka kwenye mfumo wa chama kimoja, sasa tunaingia vyama vingi. Lakini uchaguzi wa 2020 sote tunafahamu nini kilitokea, na hii ikapelekea kwamba tukapoteza majimbo karibu yote kwa sababu mchakato haukuwa huru na haukuwa na haki. Na hii ikapelekea sisi ambao tuko chama mbadala tukapata viti 20, kwa maana zile kura zilizopigwa na wananchi. Kwa sababu watu wengi wanafikiri viti 19 vimekuja tu, hapana. Ni baada ya kuibiwa kilichobaki ikabaki viti 19 na mbunge mwanamke mmoja aliweza kushinda kwenye jimbo. Kwa hiyo tumekuwa wachache, lakini kumbuka kwamba Chadema, mbunge mmoja wa Chadema sawa na wabunge 20 wa CCM. Kwa hiyo sisi tunaamini tuko sahihi, namba iliyoko kwa shida tulionayo tutasukuma gurudumu mpaka 2025 tukiwapiga zaidi wale, japokuwa kwamba wako wengi. Sisi 20 tunatosha kuwasemea Watanzania.
Mheshimiwa Mpango alisema siku ile ametolewa bungeni, alisema vitu vingi, lakini miongoni akasema akaomba hawa wasio na masuala ya bajeti, na hili sasa ni bunge la bajeti, akatoa rai kutokukataa bajeti kwa upande wenu. Hii kauli nyinyi mlichukuliaje?
Sisi tuliamini kwamba aliteleza kwa sababu anafahamu bunge la vyama vingi, unapokuwa mpinzani huwezi kukubali. Sisi tunaongelea bajeti yetu mbadala. Kwa hiyo kama naongelea bajeti mbadala, siwezi kukubali bajeti ambayo umeipitisha wewe. Na tunapozungumzia kukataa bajeti, sisi tuko kwenye jumuiya ya madola na mabunge yote yanafanya hivyo, na kwa sitaki kusema sana kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais afahamu, ninaamini alikuwa anajitahidi kutetea chama chake. Kwanza mimi ni mama wa watoto watano na mwanamume mmoja Mwanaharakati mashuhuri wa siku nyingi ambaye kimsingi tumekutana wote tukiwa wapambanaji wa kutetea haki za wanadamu. Mimi ni mtu ambaye ninapenda kuona haki ikitendeka na ni mtu ambaye natamani kuona taifa langu ambalo kwa sasa tuna zaidi ya miaka 60 ya uhuru, tunakwenda tunavuka pale ambapo tunategemea kama Watanzania. Kabla ya siasa nilikuwa mkurugenzi wa asasi za kiraia na hasa nilikuwa kwenye asasi inaitwa Tanzania Women and Youth Development Society kama mkurugenzi. Nimefanya kwa miaka 19 nikishughulika na mambo ya vijana na wanawake, na hii imenipa wepesi wa mimi kufanya kazi za wanawake kwa urahisi zaidi. Hata kwenye siasa huku tulipoingia, mara nyingi watu wanasema wanasiasa ni waongo, lakini kama ukiahidi na ukaomba kura na ukawaambia watu wako juu jinsi gani utawafanyia, kwa sisi tuliotoka kwenye asasi za kiraia ni rahisi sana kufanya, kwa sababu ni maisha yetu, ni sehemu ambayo tumeifanya. Na nafahamu wewe mwandishi unafahamu kama niliwahi kupata tuzo mbili. Tuzo ya kwanza nilipewa na nchi za Kiarabu ambayo tulipata mimi na Radio Oman, Radio Amani inaitwa ile ya Morogoro. Tulipata tuzo ya mwanamke aliyesaidia wanawake walio hali ya chini. Lakini nikakaa mwaka mmoja baadaye nikaja nikapata tuzo ambayo hiyo tuzo inatokea Uingereza, ijapokuwa ilinipea nchi ya India, ambayo ni Emerging Women Leaders, ambayo nimesaidia wanawake kwa miaka mfululizo wa miaka 10. Na nimekuambia nilikuwa mkurugenzi kama miaka 19. Kwa nimesaidia wanawake wa chini, ngazi ya chini kiuchumi na vitu kama hivyo. Kumbe wao wanatazama hivi vitu tunavyofanya kama watu wa kawaida. Kuna wakati unapita unasema unafanya, kumbe unatengeneza kitu kikubwa, watu wanakiona, na nikapata. Yeah.
Na pengine watu pia tunajua uliingia kwenye swala la masumbwi, mwanamke kuja kupromote masuala ya masumbwi, ili kuwaje kwanza na upata wazo hili?
Kwanza mimi nimesema ni mtu anayependa haki. Kwa hiyo kuwa kwenye masumbwi kwanza ni mchezo kama ilivyo michezo mingine, lakini pia mimi niliingia kisiasa. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukafanya siasa ya mpira, unaweza kufanya siasa ya ngumi, unaweza kufanya siasa hivyo. Mimi nilivyoenda pale nikagundua kwamba mabondia wa kike wengi wanaonewa, wanatumikishwa. Bondia anatolewa Dar es Salaam kwenda Zambia, anaenda analipwa 100,000, hajalipwa bima na familia nyumbani. Mimi nikaona kwa nini nisiingie nikawa promoter na kuweza kuwatetea haki zao. Na nimechezesha baadhi ya ngumi na ninaendelea kwa sababu nina hiyo passion na ninapenda. Mimi mwenyewe pia ngumi nazipenda. Kwa hiyo ninaamini kwamba ngumi ni mchezo, na nashukuru waziri aliyemaliza muda wake Mwakyembe, nilishirikiana naye kwa karibu sana sana na Juliana Shonza juu ya kuhakikisha kwamba haki za wapiga ngumi wa Tanzania zinatekelezwa. Akaanzisha kamisheni mpya, akajaribu kuondoa vitu ambavyo vilikuwa sio sahihi kwenye tasnia ya ngumi na akafikisha mahali alipofika. Na sasa ninawaomba waliochaguliwa, Mheshimiwa Gekul na wenzie, waweze kusema, na nimekwisha kuongea nao tayari kwamba kwenye upande wa ngumi kunahitaji sana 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 kusaidia, sio wanawake tu, hata vijana wetu wanaocheza ngumi, kwa sababu wanaenda nje lakini malipo ni madogo. Promoters wanapata hela nyingi sana kuliko wachezaji.
Vipi swala la mazao ya kimkakati mkoa wa Mbeya toka mwaka 2015 mpaka sasa, serikali imekuja na sera za kilimo cha mazao hayo. Unajua tunajua Mbeya ina kilimo cha mpunga zaidi ambapo ni zao la chakula, lakini pia ni biashara kwa wakati mwingine. Mazao mengine Mbeya yakuja ambayo yanastawi zaidi, na pengine na hamasa ni ipi kwa wananchi?
Kitu ambacho ufahamu, Mbeya ni katika mikoa ile tulikuwa tunaita Big Five ambayo inalisha nchi nzima, na Mbeya ina mazao ya kila aina. Kwanza kabisa mazao ya kibiashara, tuna zao la chai, na mimi naamini waandishi mmenisikia sana nikipiga kelele swala la chai. Wakati ninaapishwa 2015 16 mwanzoni, chai ilikuwa kilo shilingi 132 kwa kilo. Mimi nikajaribu kupambana na kuweza kuuliza kwamba bodi ya chai ni moja Tanzania. Kuna ukienda Njombe chai kilo moja shilingi 500, ukienda Iringa, ukienda Lushoto 500, lakini kwa nini Mbeya iko chini? Na Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, tuliwahi kwenda naye mkoani kwetu na hususan wilaya ya Rungwe, niliweza kulalamika na wananchi zaidi ya 800 walitoka na mabango wakilalamika juu ya bei ya chai. Nashukuru aliunda tume na toka hapo chai imepanda mpaka 300 sasa, angalau 218, kuna wengine 200, 300 kwa sababu wanunuzi tofauti. Na bado ninapambana kwa sababu chai ni zao ambalo mimi nazaliwa lipo, sijai kuona babi yangu akinunua hata pick up kwa ajili ya chai. Na ukienda hapo Kenya karibu tu, mkulima wa chai ni mkulima tajiri sana. Kwa hiyo mimi ninapambana na nitaendelea kupambana mpaka nihakikishe chai imepanda. Hiyo moja. Lakini mbili, tuna zao la kokoa. Zao la kokoa maeneo ya Kyela, maeneo ya Masukuru na sehemu kama hizo za Matwebe, Kuna kokoa ambayo ni kokoa bora ya pili duniani. Na mimi nasema ya pili duniani kwa sababu serikali haijaingiza hela nyingi sana kwa wakulima. Kama ingeingiza pesa nyingi basi ingekuwa ya kwanza kuliko kokoa ya Ghana. Nafahamu kabisa Malkia wa Uingereza hawezi kufanya birthday yake anatumia kokoa ya Tanzania. Kwa hiyo nimeipigia kelele bungeni kwamba Wizara ya Mambo ya Maliasili inaitangaza vipi kama Malkia leo hii anaweza kutengeneza keki kwa kokoa iliyotoka Kyela, ameitangazaje kusudi Beckham naye atamani na watu wengine watamani, kwa sababu hawa ma celebrity wanapokuwa na hivyo vitu vikubwa wakifanya kitu ina maana inawasaidia na watu wengine kuweza kutambua. Lakini si tu hivyo, kuna mazao ya vanila sasa. Tuna parachichi tunaita dhahabu ya kijani. Leo hii parachichi tulikuwa tunanunua parachichi 10 kwa buku, wenyewe sema 100 zote au 100 au buku moja. Sasa hivi tunanunua kwa 1400. Ninapambana na wawekezaji bado kwa sababu wao wanapata faida zaidi, lakini angalau kutoka kwenye kuozesha maparachichi, angalau wakulima sasa, na sasa ndo msimu wanauza. Mtu anaweza kupata milioni 20, mkulima wa Rungwe anapata hivyo. Angalau japo ninaendelea kupambana na wawekezaji, bado wanauza bei ya chini, hata kama wametuondoa kwenye giza na kutuleta kwenye nuru kidogo.
Na kati ya wanao hao kuna mtu anayefuata labda nyayo za mamake siasa, na mamake baba mwanaharakati, mama mwanasiasa pia. Kuna mtu anafuata nyayo zenu?
Tuna watoto watano kama nilivyosema. Kuna wawili nafikiri watakuwa na siasa sana, ijapokuwa msichana mmoja Esther, yeye ni anaweza kuwa mwanasiasa mbaya. Kwa hiyo tulichofanya, ndio maana nimesema mtoto anatunzwa toka nyumbani. Tumeamua kumpeleka nje ya nchi asisome vyuo vya hapa, kwa sababu jinsi alivyo ni muulizaji maswali sana, ni mtu ambaye ana hivyo, angekuwa hapa angeweza kusimamishwa. Tunajua kuna wanasimamishwa. Kwa hiyo tukaona bora asome kidogo nje, labda mpaka atakapokuwa na akili ndio ataamua kuingia kwenye siasa. Kwa sababu kumbuka siku Tundu Lissu amepigwa risasi, aliniuliza, mama unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vibaya. Akasema unaogopa? Nikamwambia kwani unaniuliza hivyo? Kwa sababu umri wake ulikuwa ni mdogo. Akasema usiogope, hata wewe ukipigwa risasi mimi nipo. Ilinitisha sana. Nikasema mtoto ni hatari. Na kesho yake nikakuta ameandika kwenye begi lake la mgongoni, kaandika Lissu for 2020. Kwa hiyo yeye alianza kutabiri hiyo siku ya kwanza Lissu akiwa kitandani. Kwa hiyo tunamtazama kwa jicho la karibu sana. Tunatamani watoto wetu wawe wafuatiliaji, lakini umri pia unabidi umrejeze kidogo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu
Pengine kipawa kutoka kwa Mungu.
lazima tukilinde, tumente, tumwambie sawa, hicho unasema ni sahihi. Kwa sababu kuna siku nilienda graduation ya shuleni kwake, nikachangia kujenga ukuta. Alimuuliza mwalimu mkuu, kila graduation imeanza form 1 hapa, wazazi wanatoa hela, ukuta hujajengwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kumwangalia sana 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 kwa ukaribu, kwamba asije akaenda vibaya, kwa sababu mwisho wa siku anahitaji kusoma, anahitaji kumaliza shule, ndio amue mambo yake. Shule kwanza.
Na ukiwa nyumbani unaweza kufanya shughuli labda za nyumbani, kudeki, mbunge sasa, unajua yule mbunge yule unaweza kudeki, kupika, inawezekana.
Nina miaka yote sinaga house girl, na zaidi ya miaka 10. Na nafikiri unafahamu mimi watoto wangu wote wanapika, wa kiume na mwanamume ni mmoja tu Mwakagenda peke yake. Lakini watoto wangu wa kiume wanapika, mimi mwenyewe napika, nafanya. Na miaka kama 10 sina house girl au house boy. Nina house boy nyumba ya Dar es Salaam, kwa sababu mzee anakuwaga anabaki pale kufungua geti, vitu kama hivyo. Lakini si sababu ya kupika. Napika, napenda kupika. Mwenyewe napenda kupika kwa sababu pia napenda kula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navifanya, lakini pia napenda nyumba yangu. Ninabadilisha mapazia baada ya muda fulani. Mimi mwenyewe napenda kufanya hivyo, leo coach utakuta hivi. Kwa hiyo ni mtu ninayependa, napenda kwa kweli maisha ya nyumbani ya umama. Ninayapenda. Naendelea kuwa mama pamoja kwamba ubunge ni cheo na huo unaishia nje ya geti. Nikiingia ndani na kuwa mke wa mtu.